Baba Levo ameamua kushusha ujumbe mzito kwa mabinti pamoja na wanawake, ikiwa ni muda mchache tu mara baada ya kuwa amemkabidhi gari jipya kabisa mkewe kama zawadi. Sasa nisikilize. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Baba Levo ameandika kuwa mabinti, wanaume hawataki kupendwa, wanataka kusikilizwa na kuheshimiwa. Akisema no ni no, akisema yes ni yes. Majanga akitokea kwa sababu ya maamuzi yake atapambana nayo, full stop. Hapa anawaambia mabinti kwamba mwanaume hahitaji swala la kupendwa na nini, lakini anachokihitaji ni kuheshimiwa tu. Yani kile ambacho anakitaka basi kifanyike na kile ambacho hakitaki kisifanyike, lakini sio yale mahusiano, wivu mwingi na vitu vingine vingi, kutaka kuoneshwa tu kwamba anapendwa na kwamba mwanaume kazi yake ndo hiyo, yeye anachohitaji ni kutafuta riziki na kisha kuileta nyumbani na kutatua matatizo mengine. Haya ameyasema yakitanguliwa na maneno mengine ambayo alikuwa amekwisha kuyaandika, akisema kwamba tangu amemfahamu mkewe hajawahi kuhisi kama anapendwa, isipokuwa ambacho amekuwa akikiona ni heshima na kusikilizwa, na ndicho ambacho yeye kimempa moyo na mwisho wa siku kumfikisha hapo alipo, na sasa ameamua kumzawadia bonge moja la ndinga. Bwana, wewe mwenyewe unaweza ukatizama hapo kile ambacho kinaendelea. Vipi kwa upande wako, Baba Levo yuko sahihi ama pengine amekuingizeni chaka wa kina dada, watu wa malavidavi? Weka komenti yako hapo chini.
Ah, no, kuna vitu nilikuwa sijamaliza kuvifanya juu. Kwa hiyo nikamwambia leo tu nenda, sina mudi ya kwenda, tutaenda kesho. Sasa anazunguka namuona anaingia anatoka. Na anaingia anatoka. Namuona ah, mbona kama amarudi kakasa kutoka, akaniambiaje? Vaa dira tushuke hapo chini.